Changamoto nyingine ni changamoto ya usalama mtandaoni. Hii changamoto kama nilivyoeleza mwaka jana itaendelea kuwepo, ipo. Lakini niseme kupitia kituo chetu cha kusimamia mambo ya usalama tunaendelea kusimamia usalama mtandaoni kwa kushirikiana na wadau wengine. Na ukiangalia takwimu zetu pia wananchi wamehamasika na wao kutoa taarifa. Kwa hiyo tunaona pia kuna upunguaji wa baadhi ya aina za changamoto ambazo zilikuwa zinatokea hapo awali, ingawaje pia tunaona uibukaji wa changamoto nyingine mpya za uhalifu. Hivyo nitumie pia fursa hii kuwakumbusha tena kuendelea kutumia namba ile 150 40 kutoa taarifa, lakini kutumia namba 100. Yaani huwezi ukapigiwa simu na namba ambayo sio 100 alafu unapokea maelekezo au unapokea ushawishi na kukubali. Tuchukue muda kidogo kuangalia namba inayopiga namba gani. Kama ni namba ya kawaida basi kinachofuata hapo ni utapeli, sio kitu kingine. Ni vizuri pia kuchukua muda pia kujiridhisha kwa mawasiliano yoyote ambayo unayapata kwenye simu, hasa pia kwa kule kwenye upande wa hizi social media nyingine, unatumia WhatsApp, unatumia nini. Pia tunatakiwa kujiridhisha kwamba anayewasiliana na wewe kwa muda huo ndio huyo ambaye anapaswa kuwasiliana au ndio ambaye ID inaonyesha pale. Tumetoa kwenye taarifa yetu ambayo tumeweka kwenye website, tumeonyesha pia na maeneo ambayo hawa matapeli wanatokea, ili pia wahusika wa maeneo hayo waweze pia nao kufanya kazi yao husika. Sijui mmenifahamu. Kwa hiyo ndio maana mwanzo pale tulikuwa systems au ile kutoa taarifa za kina zaidi tulikuwa hatupitilizi, lakini sasa tunatoa ili kila mmoja naye afanye kazi yake. Sasa hivi precisely tunajua ni kutokea kona gani, lakini pia ni mtoa huduma gani amehusika na wapi hiyo line ya utapeli imetokea. Sasa kazi nyingine zinazofuata pale ni za upande wa wenzetu jeshi la polisi kule. Mpangilio wa namba tuliokuwa nao sasa hivi unaitwa Internet Protocol version 4. Sasa hivi tunakwenda kwenye IPv6 ili kuruhusu matumizi ya vifaa vingi zaidi. Kwa sababu sasa mawasiliano sio kwenye simu tu, friji nalo litawasiliana, TV itawasiliana. Kwa kuna vitu vingi vinaongezeka kwenye ecosystem hii ya mawasiliano ambayo inasababisha kwamba upangaji wa namba zetu ya vifaa vyote hivi uwe makini, lakini pia uwe unaendana na ukuaji wa teknolojia.